Jea, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Schneider himself. Kwenye Instagram unaweza kunipata @SchneiderInfos, na nipo hapa kwa ajili ya kukupa habari, kukupa interview na kukupa headlines na updates zote kuhusiana na habari za kiburudani. Na leo tunacheki na story ambayo inamhusu mtu mzima Mzee Yusuph. Ikumbuke tu Mzee Yusuph bana, katikati hapa alianza zile hashtag yake bana, narudi mjini, narudi mjini. Maswala yakawa mengi, sawa narudi mjini kufanya nini na alisahau nini labda, kwa sababu alishaacha mziki, alitangaza kuacha mziki, atafanya tena mziki wa taarab. Ile sasa hivi rasmi kabisa Mzee Yusuph ametangaza kurudi mjini na anachorudi ni kwa ajili ya kufanya tena mziki ule ule wa taarabu. Tumepiga naye story na ametunyoshea maelezo. Sometimes labda ni shida ndo zinafanya mpaka amerudi tena kwenye mziki. Pia amefunguka ili show yake aweze kuifanya kwako. Kama wewe ni promoter alafu unamtaka aje kwenye show yako, ametaja dau ambalo yeye anataka kulipwa ili aperform, na hii ni kwa bei ya Dar es Salaam tu. Pia amegusia swala la kuongeza mke wa pili au vibana na mtaani bana. Ametupa story kipindi ambacho amepitia magumu masekeseke. Ikumbuke tu hapa katikati zilitoka taarifa kwamba Mzee Yusuph anadaiwa deni kubwa sana au vipi bana, inawezekana hata nyumba yake ikauzwa. Kwa hiyo amesema kipindi hichi ambacho amepitia magumu hata wanawake wenyewe walikuwa wanamkataa. Kwa hiyo sisi tuna hiyo full package ya hiyo story kuhusiana na Mzee Yusuph, kwanza kurudi kwenye mziki, pili dau lake, tatu sababu ni zipi ambazo zimemfanya mpaka arudi kwenye mziki, nne la kuongeza na mipango pia kuirudisha jahazi kama jahazi imekuwaje. Mzee Yusuph huyu hapa anafunguka zaidi kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV.
Hapana, sikuwa na plan. Yaani imekuja tu baada ya kutokea ili jambo lishakuwa hivi, nimejaribu kulipatua huku nikasema basi sawa, acha nitegee hivi. Kwa hiyo sikuwa na plani kabisa. Hakuna mtu alonishauri wala wanasema kwani shida ni kwani ni nini shida?
Ni nini sasa? Watu
Hivi wewe unafanya kazi kwa sababu una raha? Sasa ndio kila mtu anafanya kazi kwa sababu ni shida, anataka kula, anataka kulala. Shida ndio tunafanya kazi tuishi. Shida inatufanya tupigane. Shida inatufanya kila kitu. Yaani shida ndo hakuna mwenye raha akalala nyumbani tu, na alale. Tuone kama hatakuwa hataondoka. Hamna, hata kama shida yataka mke tu yule ni shida. Yule mke huna pesa ya kumpa. Unajua ni nini? Mimi ni raha, ni shida. Ni vitu vya kukejeliana tu hivyo. Unajua binadamu anaweza kumkejeli mwenziwe kwa namna hiyo, sio fair. Ajitizame yeye hana shida, ajitizame. Chumba cha kulala anataka kukulipia kodi ni nini? Maisha yetu yanatupeleka hivi, hili halijakaa sawa, linatakiwa liwe sawa kwa namna hii, nawekwa
Kwa maana hiyo lugha nyepesi unaweza kusema bana Mzee Yusuph amerudi kwenye taarabu kwa sababu ya shida.
yeah, wala hakuna shida, hakuna tatizo. Mimi sioni kama ni kejeli, mimi naona ni kejeli. Kama ukiandika hivyo najua ni kejeli, unanikejeli, lakini mimi sijali. Kama wewe utajitizama na wewe utajitizama, mimi mwenyewe naweza nikafikwa na hili. Hutoandika, hutoniuliza kitu kama hicho, hutoniuliza. Lakini watu wanaopenda kufanya vitu hivyo ni shida, kwa sababu na shida naweza kuitatua kwa tatizo, naweza kuitatua, basi acha nitatue kazi yangu. Kwa hiyo kazi yangu nayo naweza kufanya kutatua shida zangu kwa career yangu, basi hakuna shida, si lolote. Watu hawana kitu, watu wapo wananitaka, wanafurahi, na hao wanaoona ni wapuuzi. Mimi naweza kusema ni wapuuzi. Watu wanaona, watu wanaona nini? Mimi ndo naona zaidi ya kwangu, watu hawawezi kuona yangu.
Sio kwamba
Nilichokuwa nalo mimi ndilo nalijua mimi. Kama ni uwezo wa kufanya kazi nao, kazi ya tarabu imefukutika, inatumika, watu wanapigia baa, wanapigia kinywaji, wanadhalilika. Kwa nini sisaidie kuwanyanyua?
mtazama mashabiki sasa wanasema bana umekiuka ahadi kwa sababu wewe ulienda hadi hija au vipi bana, Shehe amestaafu kabisa, amekuwa staafu.
Kwanza masuala ya dini mimi huwasijibu, hakuna mwenye mamlaka ya kuuliza kitu hicho. Kama nimeenda hija, Mungu ndo anajua hija yangu. Kwa hiyo nikifanya kitu hichi najua hija hii itaishia hapa. Kwa hiyo watu wakisema umeenda hija umefanya nini, wangapi wanaowajua wao wameenda hija alafu wanafanya kuliko haya ninafanya mimi? Ni watu tu wao wanasema tu, kwa sababu jambo la Mungu analijua Mungu tu. Hawezi kuwa na mamlaka ya hija ya Ramadhani. Watu wanafunga leo wanafunga, si ndio? Ramadhani hii, kesho wanalewa, mbona hawaulizi? Manake wapuuzi. Ndio maana nasema hawajui dini yao, wenyewe hawajui. Na hata Waislamu wanaouliza hivyo, hao watu kama ni Waislamu hawako tayari kwa jambo lao, ni waongo, hawako tayari kwa jambo lao. Kwa hiyo huu mtihani unaweza ukawa kwangu mimi, lakini ukawa kwao mkubwa zaidi. Wache watu waseme, let them say, but I never mind. Uko vizuri na karibu uje kufanya coverage huko katika Mambo mazuri, tunauandaa vizuri, na leo tutaanza fujo za matangazo katika redio zote. Hivi niko katika mazungumzo na Mungu akijalia, hata kama na East Africa mtu atamchaamua kunisupport nitafurahi, maana redio zote zimeamua kunisupport.
Kama
Nimesema, nimemwambia hivi, nimesema hivi, unayenitaka una ukumbi wako, ushasikia eh? Unayenitaka kwenye, kuna hizi baa ndogo ndogo, mtu ananitaka, ananipigia simu, namwambia we ukumbi wako unaingiza watu chini ya 500, ukinichukua mimi nitakulipa. Ndio nina maana hiyo. Manake kama utanichukua mimi utanilipa pesa hii, pesa yangu ni kubwa, itakulipa
Shilingi ngapi Dau lako shilingi ngapi?
mimi kuanzia milioni 7 kwa Dar es Salaam. Hizi kwa show za kawaida kawaida, kuna show za milioni 10 ndani ya Dar es Salaam, ushasikia?
Kwa nje ya mkoa?
Mpaka kuna show za milioni 15, hiyo Dar es Salaam tu.
Nje ya mkoa?
Nje ya mkoa ni bageni, maanake inategemea mkoa gani. Kuna mkoa ambao utanilipa pengine milioni 25, kuna mkoa utanilipa 30, kuna mkoa unaweza ukanipa milioni 15, lakini kuanzia hapo kuna mbele. Maana kuna show inaweza kafika mpaka milioni 30, kwa sababu inategemea unaitakaje itakaje. Ya mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Nitakuja unapotaka wewe.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemea tena utakuja utastaafu tena mziki utarudi au ndio hii imeisha mpaka uzeeni na uzee?
Uzee siwezi kuimba mpaka uzee bwana. Nitaimbaje mpaka uzee bwana? Nataka niimbe na nguvu zangu. Naimba tena mpaka na meno sina. Lelelele, nitaimbaje ndugu yangu? Hiyo raha hiyo.
Kwa hiyo utakuja utastaafu tena.
Nitaimba nitapoona nimechoka sasa hapa nitaacha.
Alafu utakuja utarudi tena.
Nitarudi vipi tena? Nitarudi na nini sasa?
Si unaweza ukaja ukaacha alafu utarudi tena kama ulivyofanya hivi sasa hivi.
Nitarudi na uzeeni? Sidhani. Hapo tena nitakuwa fala mimi hapo tena. Nikiacha tena, hapo nirudi tena nitakuwa mimi hapo tena. Mwenyezi Mungu anajua zaidi ya vifuani mwetu na ya mbele, lakini sina malengo ya namna hiyo, kwa sababu kuna umri nimesema nikifika nikiwa hai huu tena siwezi kuimba. Lakini sasa na nguvu yangu
Kwa hiyo mpango wako kuirudisha jahazi uko pale pale au utakuja kama
iko pale pale, jahazi itarudi na nadhani na soon nitaitangaza. Bado kuna mambo fulani kuyarudisha, kuweka sawa vibali, kurudisha katika nani jahazi iwe pahala gani, iwe chini ya nani.
bana waume wa watu bana washaanza sasa bana, la mzee Yusuph asitupokee kwa sababu kashaanza kurudi na taarabu zake, wake zetu tutakuwa walali nyumbani.
Mimi kwa sababu siweki ukumbini mpaka asubuhi. Siweki mpaka asubuhi watu.
Kwa hiyo
Kutakuwa kuna muda maalumu ambao watu watarudi zao nyumbani. Sasa kama mtu arudi nyumbani itakuwa sasa yeye mwenyewe.
wanasema usitupokee, wanaume zetu wanasema usitupokee bwana, wake za watu tutakuwa hawalali, unarudi tena kuharibu ndoa za watu.
Kama inaweza itaharibu ndoa za watu, Mungu ndo anajua, lakini mimi sidhani kama naendea hayo. Na kama mtu anaharibiwa ndoa yake huyo tangu mapema huyo ndoa yake mbovu huyo. Tangu mapema huyo hana ndoa huyo. Atafute tu mke mwingine.
Kwa hiyo Mzee Yusuph, hivi mpango kuongeza tena mke mwingine umefikia wapi au unatosha?
Wanawake wenyewe wamenikataa wakati niko mtaani huku wanitake sasa hivi. Sasa hivi mtu asahau kabisa. Sitaki mke. Yaani kama nataka mke nitaoa kijijini kwetu. Ndio nasema hata kama hanitoshi lakini atabakia yeye.
Watu wanauliza wewe ni mfalme, unaweza kuwa na mamlaka kuwa na wanawake wengi, unaweza anakutosha.
Atabakia yeye. Si lazima ufalme. Katika dini unaweza kuoa mke wa pili mtu yoyote. Si lazima awe mfalme, awe malkia, awe sinani, awe katibu. Unaona? Kuoa mke wa pili unaweza kuoa. Lakini sasa hivi nikioa mke wa pili, yani kuwe na masharti maalumu. Umeona? Ili awe na kigezo hicho cha kuolewa mke wa pili. Hajanikataa, lakini hakukuwa na mtu ambaye labda nimemapproach akakubali. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitesa tena.
So na vipi
Sababu
nakusikiliza
atakuwa ananipenda kwa kitu fulani tu. Unajua tena.
Tumalizie na ile la mwisho labda kuhusu yale madeni, vipi ushakamilisha au ndo utategemea kipato cha mziki ukamalizie madeni?
Hayo mambo ya madeni ni mambo yangu binafsi. Kama yatakuwa yamekwisha, nitajua mwenyewe, na haijaisha, hayo ni mambo private. Haya yalipofikia ndo najua mimi mwenyewe. Kwa nini sasa? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi?